Wakati bunge likiingia katika siku ya tatu ya kuchangia hotuba ya bajeti ya ofisi ya waziri mkuu, huku wabunge wakipata fursa ya kuichangia hotuba hiyo, mbunge wa Iramba Magharibi ambaye pia ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ameliambia bunge kuwa yuko tayari kutoa ushahidi popote kuthibitisha mipango ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema, ya kuteka na kutaka kuua na kuwataka kutosingizia usalama wa taifa wala jeshi la polisi.
Aliyerekodi ule mkanda yuko tayari kusema popote, aliyeniletea yuko tayari kusema popote, na mimi niko tayari kusema mahali popote. Chadema walipanga kuteka na kuua, walipanga. Yule kijana waligunga walipanga kumuua, na huyu mwandishi waliyekuwa anamuongelea walipanga kumuua. Alafu wao wanadhania eti picha imetengenezwa. Sasa kwa taarifa zenu, hata pale walipokuwa anaongea, yule aliyekuwa anaongea alikuwa anaandika mpaka na ile karatasi aliyokuwa anaandika hii hapa. Pale palipofanyikia ni kwake. Aliyekuwa ana rekodi amekubali, anasema atatoa huo ushahidi, na aliyeniletea atatoa, na mimi nitatoa popote, mahakamani, polisi, bungeni na hata mbinguni nitasema.
Mara baada ya mbunge huyo wa Iramba Magharibi kuzungumza, akasimama mbunge wa Mbulu Mheshimiwa Mustafa Akunaay akitumia kanuni ya bunge ya 68 kifungu cha pili ambacho hakiruhusu mbunge yeyote kuzungumzia masuala yaliyopo mahakamani na kutaka utaratibu wa spika.
Kuhusu taratibu, mzungumzaji mbunge haruhusiwi kuzungumzia mambo ya kumhusu mbunge mwenzie moja kwa moja. Naomba hiyo kanuni atoe kwa mujibu wa kanuni hiyo.
Sawa, nakubali, na ni vizuri wote mkaheshimu kanuni hizo. Naendelea, wote wakaheshimu. Haya, tunaendelea,
Mwongozo wa Spika.
Wakiendelea kuchangia hotuba hiyo ya ofisi ya waziri mkuu, mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye pia ni mnadhimu wa kambi ya upinzani bungeni, kwa upande wake amelishutumu jeshi la polisi kwa kupanga ugaidi kwa kushirikiana na baadhi ya viongozi wa kisiasa na kisha kuwabambikizia kesi baadhi ya watu.
Kuna watu wamewasiliana na hao wanaitwa magaidi kwa miezi miwili, amepigiana simu kuliko alivyompigia simu mke wake. Siku ambayo mkutano wa kigaidi unafanyika, Mheshimiwa Spika, mheshimiwa humu ndani amezungumza na mmoja wa hawa magaidi. Wiki mbili baadaye akamlipa fedha. Huyu ni gaidi, anatakiwa akamatwe. Habari ya ugaidi ni habari, mambo ya kutunga ya jeshi la polisi na baadhi ya watu walioko humu ndani.
Kwa mara nyingine, spika wa bunge Mheshimiwa Anna Makinda ikamlazimu kusimama tena na kuwataka wabunge kuacha kuyazungumzia masuala hayo, jambo ambalo lilipingwa na baadhi ya wabunge na Spika Makinda akaliacha swala hilo wazi kujadiliwa.
tumalize. Ngoja tuelewane, tuelewane. Unajua, tuelewane kwa utaratibu. Nimesema jana kulisemwa, leo kumesemwa, tukasema tuishie hapo, tumevunja. Sema tu kama nataka sema, na wengine watasema, lakini mjue haya.
Hili ni bunge la 11 na hiki ni kikao cha 4 cha bunge hili, ambapo hii leo ni bajeti ya ofisi ya waziri mkuu imeendelea kujadiliwa, na leo ni siku ya tatu kati ya siku tano ambazo zimetengwa katika kujadili bajeti hii. Kubwa ambalo limezungumzwa hii leo ni pamoja na masuala ya ulinzi na usalama wa taifa, lakini pia masuala ya mgawanyo wa rasilimali ama keki ya taifa. Nikiripoti kutoka bungeni mjini Dodoma, Emmanuel Buhohela, ITV.